Tumekuja kupiga kura kwa sababu wametubeza sana. Wameleta nongwa nyingi sana. Oh, bakuli jamani, bakuli ni letu. Kwa hiyo inafika wakati fulani kwamba ukimwona nyani mzee ujue kakopa mishale mingi. Tupo hapa kwa ajili ya uchaguzi na tutapata uongozi bora, uongozi wenye mashiko. Tuache dodoso dodoso za kwenye magazeti, za kwenye mitandao, za kwenye nini. Leo shughuli ni watu na watu wenyewe ndio sisi tunapiga kura. Tuachane na bakuli letu jamani.
Mheshimiwa, watu wengine ni wanachama wa Yanga lakini wako na fikra tofauti na uchaguzi huu. Unawaambia nini wanachama hao na wengine ambao wanataka kuwafuata?
Wanaotufuata watufuata kwa sababu Da Young African nafikiri haijaanza leo, imeanza muda mrefu sana. Kwa hiyo kama imeanza muda mrefu na ni timu ya Afrika, timu inayogundulika peke yake Afrika ni Da Young African. Wengine wanafuata tu na vipolo vyao. Lakini sisi bwana ni watu ambao ndio tunaoleta changamoto. Na waga wanakosa usingizi wale mabwana, ukweli wa Mungu kwamba huwa wanakosa usingizi. Sisi Yanga ni taifa. Kwa hiyo waache tu waongeongee, lakini uchaguzi unafanyika na wanaokaribia karibuni. Huko mpo kwa muda tu, lakini huku ndo nyumbani. Rudini nyumbani, kumenoga. Lakini na imani kubwa kabisa kwamba tutapata viongozi bora wasiokuwa na nongwa na kuendeleza mchezo. Mambo kama hayo, unasikia hayo? Da Young African bwana. Yanga we.
Kesho ni Yanga Africa inakutana na Lipuli katika uwanja wa Samora. Ni nusu fainali za kombe la FA Azam Sports Federation.
Yeah.
Kamwene.
Sasa Lipuli, unazungumza Lipuli, watu tumeona pool table. Unazungumza Lipuli. Kwa hiyo wale watachinjwa tu mapema kama kamwene yao huko huko. Sisi tunatamba tu. Hilo jibu ukiniuliza kwamba hatutafika finali, hilo jibu bwana, hilo lishapatikana jibu. Sisi kamwene kesho waandae. Nafikiri hata yule mnyama mdogo mdogo analinda mageti yule hatamla kesho. Nafikiri sisi tutamla kwa kuonyesha kwamba tunaanza kuwala wao mpaka wale ng'ombe wadogo wadogo, aka walinzi wa geti. Asante sana.